Jezi za Dar es Salaam Young Africans. Usiku huu zimeonekana jezi za Simba zikitandazwa chini. So baadhi ya mashabiki wa Simba wameshauti kwa kiwango kikubwa sana, wakihusisha kama ni zile jezi za kwao, hawakatai watavaa kwa sababu ni jezi za klabu yao zitakuwa so, lakini wanachoshauti kikubwa ni nani alovujisha jezi zile ndani ya Simba. Inaonekana tayari kama kuna wasaliti. So shauti imekuwa kubwa sana. Mandala ametoka hadharani akilizungumza hilo. Vile vile tumeshuhudia Agi Simba akiposti kwenye mitandao ya kijamii kuzungumzia hilo, lakini twende moja kwa moja tukakisikilize kilio cha Mandala. Huyu ni shabiki nguli kabisa, analia lia wa Simba mnyama. So let's go.
Ndugu zangu wana Simba, leo nimekuja mbele yenu naongea kidogo kwa uchungu na hisia kidogo. Kuna kitu kimenikwaza jioni hii. Ndani ya peji ya mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, sijui nini tofauti tofauti, tunaona kuna jezi zinapostiwa na watu wa Yanga wakisema hizi jezi ni za Simba za msimu huu. Ombi langu kwa Mungu wangu, naomba zile jezi wanazoposti Yanga zisiwe zile. Naomba sana. Simaanishi kwamba zile jezi wanaposti Yanga ni mbaya. Zile jezi Yanga wanazoziposti ni nzuri. Hata ukiziweka na jezi zao zimezidi quality. Zile jezi za Simba ni nzuri. Hata kama zikiwa zile ni nzuri. Ila kwa nini naomba zisiwe zile? Naomba zisiwe zile kwa sababu kama kweli zitakuwa zile jezi ndio kweli za msimu huu za Simba, basi ndani ya Simba kuna machawa wa Yanga. Kama kweli zile jezi wanazoposti watu wa Yanga ndio zile za msimu huu, basi ndani ya Simba kuna machawa wa Yanga. Hiki kitu tulikiona toka muda wa usajili kwamba kuna baadhi ya watu wanaonekana walipeleka ripoti yetu ya wachezaji, tukaflash, tukasemana, tukaweka sawa, yakaisha. Lakini tunaona sasa hivi upande wa jezi Yanga, watu wa Yanga wanaposti jezi zetu, wamezitoa wapi? Kama kweli ni zile, ndani ya Simba kunahitajika kiitwe kikao cha dharura, kufanyika operation, atafutwe nani chawa anavujisha siri zetu ndani ya Simba kabla hatujaanza ligi mapema. Kuna watu wanatoa siri zetu ndani ya Simba, na usi uongozi wa Simba kufanyika uchunguzi, kufanyika operation. Kuna watu wanahujumu timu yetu ndani ya Simba, kuna watu machawa wametumwa na Yanga. Kwa nini Yanga wapate jezi yetu sisi waiposti mitandaoni? Wameitoa wapi? Nani kaipeleka jezi kwa watu wa Yanga? Nani kaipeleka kwa watu wa Yanga? Ni maswali ya msingi. Mimi naongea kwa hisia, kwa uchungu, kitu kimenikwaza. Tuombe Mungu zisiwe zile. Mimi nakwambia tuombe Mungu. Kama zile, nawaambia wana Simba, kama jezi ndio zile wanaziposti Yanga, kuna haja ndani ya Simba kufanyika operation. Kuna machawa wapo mna wanatuvujishia siri.